Sulhu ya hawa watu inapatikana katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii bismillah ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani yake kuna sulhu. Lakini hii sulhu inapatikanaje? Lazima tuchukue kitaalamu ismu talibi wasmi almatlub, kwa maana jina la yule ambaye anayetakiwa kusuluhishwa na yule ambaye bila shaka wamehasmiana naye. Labda mke umehasmiana na mume wako, mmegombana na mume wako, sasa unataka sulhu ipite baina wewe, wakati huo mke unaitwa taliba, ni mtu anayetaka sulhu, na huyu mwanamume wakati huo anaitwa matlubun, ni mtu ambaye anayetakiwa ifanyike sulhu kwake yeye. Sasa yachukuliwe majina yake, mfano labda mimi Yusufu, lakini na mke wangu Sharifa mathalan. Kwa hiyo Yusufu itafanyiwa hisabu ya jina langu na Sharifa litafanyiwa hisabu ya jina lake, zitapatikana hisabu zote mbili, alafu zinajumuishwa kwa pamoja, ndiyo hisabu itakayosomewa Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa lengo la kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie sulhu baina ya hawa watu wawili waliogombana, ili kila mmoja amthamini mwenzake na arejee kwa mwenzake. Magomvi hatuyataki katika ndoa, mitafaruku haikubaliki katika ndoa, mizozo haikubaliki katika ndoa. Pita katika njia hii, utakuja kutushukuru inshallah. Kisha baada ya kusoma bismillahi kwa idadi ya ismi ya talib na jina la matlub, kisha utasema maneno haya, utasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, ya Rabbi sakhir li zawji watahannan qalbahu alayya ya rabbi an tad'a li fi qalbihi mawadi'a arrahmati walmawaddati walulfati min indika Allahumma jammilni fi aini zawji wahabbibni ila qalbihi waj'alni az-zawjata alwahidata lahu Allahumma da'awtuka fastajib wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, mara 111. Baada ya kufanya hivyo ukarejea ndani ya masiku 14, fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala yuslihu bainakuma, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atatengeneza sulhu baina yenu. Wewe mke ambaye una magomvi na mumeo na unatamani mumeo arudi, lakini mume amekaza, anasema sina mpango wa kurejea kwako.